VOT Media, tumechangamka.
Mchungaji kotini akidaiwa kuua kwa kukusudia. Hii hapa ni habari kubwa na ya kusikitisha ambayo imejiri hapa hapa jijini Mwanza. Habari kamili inasema kwamba Ernest George mwenye umri wa miaka 37 amepandishwa kizimbani na kusomewa shtaka la mauaji ya kukusudia ya dereva Majuto Saif. George ambaye ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG maarufu kama Mchungaji George amesomewa shtaka katika kesi ya mauaji namba 19830 ya mwaka 2024 leo Jumatano Julai 17 mwaka 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza. Amesomewa shtaka hilo na wakili wa serikali Evans Kaiser mbele ya hakimu Stella Kiama. Kaiser amedai mshtakiwa na wenzake wanne ambao hawakuwapo mahakamani walitekeleza mauaji ya dereva huyo Juni 27 mwaka 2024 katika eneo la Lugeye wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Anadaiwa kutenda kosa hilo kinyume cha vifungu vya 196 na 197 vya sheria ya kanuni ya adhabu namba 16 na marejeo ya mwaka 2012. Hii ni habari ambayo inapatikana kupitia official page ya Mwananchi Official ambayo pia imetokea hapa hapa jijini Mwanza. Ukija kwenye upande pia wa comments, kuna baadhi ya watu pia wamekuja kutoa maoni yao kufuatia habari hii ya kusisimua na ya kusikitisha ambayo inamhusu mchungaji wa kanisa la TAG jijini Mwanza. Na huyu hapa anasema kwamba mchungaji mbona handsome hivyo, atadumu kweli huko mahabusu? Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kutoa maoni yao. Mwingine anasema kwamba TAG hii ninayojua mimi imeanza kupokea wahuni madhabahuni, mbona muonekano wake hauendani na TAG? Mchungaji yuko wapi sasa? Huyu ni mwingine pia anauliza hivyo. Mwingine anasema kwamba huyu jamaa kama mchungaji lini? Inaonekana huyu kama vile namfahamu kwa namna ambavyo ameuliza swali hili, lakini kuna mtu pia amekuja amemjibu kwamba kitambo. Wachungaji vijana hawa noma sana. Huyu ni mdau mwingine pia amekuja kuandika maoni yake. Kuna comment nyingine hapa inasomeka kwamba mchungaji ana paniki, waumini waache uzwazwa, hawa watu washenzi wanajiingiza katika dini kuficha uovu wao. Huyu jamaa pia anaonekana kuchukizwa sana na habari hii ambayo inamhusu mchungaji huyu. Mwingine amesema kwamba wachungaji ni bora wajifunze neno la Mungu kabla ya kuanza uchungaji. Hii ni Tanzania, kuweni makini na haya makanisa. Huyu ni mdau mwingine. Mwingine anasema kwamba kila mtu mchungaji sasa hivi, hata wasiofaa kuchunga wanaitwa wachungaji. Mungu wa mbinguni anayejua ukweli kuwa alikusudia kuua au hakukusudia, basi na muamlie hiyo kesi kwa stahiki yake. Amina. Maneno ya busara kabisa yameandikwa na mmoja kati ya wadau ambao wamekuja kutoa maoni yake katika habari hii. Pengine nini maoni yako pia wewe mtazamaji wa VOT Media kuhusiana na habari hii ambayo inamhusu mchungaji huyu wa kanisa la TAG wilayani Ilemela jijini Mwanza? Anaitwa Bwana Ernest George mwenye umri wa miaka 37. Anashtakiwa kwa mauaji ya kukusudia na yeye pamoja na wenzake wanne ambao hawakuwepo mahakamani wanasadikika kumuua dereva mmoja ambaye anafahamika kwa majina ya Majuto Saif. Mimi ni Moksha Prasta na hii ni habari ambayo inakuja pia kupitia VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.